Jamani wazima, asante. Kwa majina naitwa Janet Joel Rite, naibu katibu mwenezi wa ACT Wazalendo Taifa. Nataka kutoa maazimio ya halmashauri kuu ya chama cha ACT Wazalendo. Kama mnavyofahamu, kuanzia tarehe 2 tulikuwa na kamati kuu, tarehe 3 tulikuwa na kamati kuu, tarehe 4 jana tulikuwa na halmashauri kuu. Hivi ni vikao vikubwa vya chama. Sasa kuna maazimio tumetoka nayo na maelekezo kutoka halmashauri kuu. Halmashauri kuu ya ACT Wazalendo iliyoketi jana tarehe 4 Septemba katika hoteli ya Protea Dar es Salaam, pamoja na mambo mengine, iliazimia juu ya masuala mbalimbali ya chama na ya kitaifa. Masuala hayo yaliyoazimiwa ni kama ifuatavyo. 1. Halmashauri kuu iliazimia ofisi ya makao makuu ya chama. Ilipokea taarifa ya ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya chama kwa upande wa bara na Zanzibar. Halmashauri kuu imepongeza hatua iliyofikiwa ya sasa ya kupatikana kwa ofisi ya chama, lakini pia ofisi ya wasemaji wa kisekta iliyopo Oysterbay Dar es Salaam na ofisi ya makao makuu iliyopo Magomeni Dar es Salaam. Ofisi hiyo ya makao makuu ya Magomeni Dar es Salaam imepewa jina la Maalim Seif Sharif Hamad ili kumuenzi aliyekuwa mwenyekiti wetu wa chama ndugu Seif Sharif Hamad. Halmashauri kuu imeelekeza sekretarieti kuwa na uzinduzi wa ofisi mpya ya makao makuu iandaliwe na kufanyika upesi iwezekanavyo. Namba 2, uchaguzi wa ndani ya chama. Halmashauri kuu imepitisha ratiba ya ndani ya chama ya ngazi ya matawi, kata, majimbo, mikoa na taifa ambayo itafanyika kuanzia Machi 2023 hadi Machi 2024. Lakini pia namba 3, Halmashauri kuu imepokea taarifa ya miezi 6 ya utendaji wa kazi ya wasemaji wa kisekta iliyowasilishwa na Waziri Kivuli Bi Dorothy Semu. Halmashauri kuu imeipongeza kamati ya wasemaji wa kisekta na kuwataka kupaza sauti juu ya maeneo mahususi ambayo ni kukithiri kwa tozo za serikali, uvunjifu wa haki za binadamu magerezani, changamoto za bima ya afya na umuhimu wa hifadhi ya jamii katika mageuzi na umuhimu wa hifadhi ya jamii na mageuzi katika jeshi la polisi. Namba 4, Halmashauri kuu imepitisha azimio la kuundwa kwa kitengo cha kusimamia uwajibikaji wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Government Oversight Unit. Kitengo hicho kitakuwa na majukumu ya kufuatilia kwa karibu uwajibikaji wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kutoa sera mbadala. Lakini pia Halmashauri kuu imeshauri sekretarieti ya chama kupitisha miongozo ya wamachinga. Mtakumbuka tuliandaa sera za wamachinga ili kuhakikisha kwamba pale tutakapochukua serikali ama kwa sasa kuishauri serikali ili sera hizo ziweze kutumika kwa wamachinga ama wafanyabiashara wale wa barabarani. Halmashauri kuu imeagiza sekretarieti kupanga na kuzindua sera hizo mapema iwezekanavyo. Namba 6, ujenzi wa chama. Halmashauri kuu ya chama imepokea taarifa ya ujenzi wa chama kwa kipindi cha miezi 6 na kupitisha programu ya ujenzi wa chama ya mwezi Septemba Novemba 2022 pamoja na mambo mengine. Baada ya kupokea taarifa ya ujenzi wa chama kwa kina, Intensive Party Building kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Ruvuma, Tanga iliyofanyika katika miezi 6 iliyopita, Halmashauri Kuu imeeleza ujenzi wa chama kwa kina kwenye mikoa ya Magharibi, imeelekeza iende ikafanyike Tabora, Katavi, Kigoma, Shinyanga, Pwani Kusini, Pwani, Lindi, Mtwara na mkoa wa kichama Selous na mikoa yote ya kichama ya Zanzibar. Namba 7, mageuzi ya uendeshaji wa chama kisiasa. Halmashauri Kuu ya chama imepokea taarifa ya uendeshaji wa chama kisiasa kupitia mfumo wa ACT Kiganjani na kutoa maelezo mahususi ya kuendelea kujiimarisha katika utumiaji wa njia ya kidigitali katika uendeshaji wa chama. Katika hatua nyingine, Halmashauri Kuu ya chama imepitisha ahadi ya chama kwa katibu mkuu. Pia alienda kumuona waziri mkuu, ni mwendelezo wa kufuatilia yale ambayo tumekuwa tukiyasema ili tuweze kupata utatuzi wake. Kwa hiyo swala zima la tozo tunataka wasemaji wa sekta waliseme, kwa sababu wasemaji wa sekta wanatokana na chama, ndio maana wamepewa maagizo na halmashauri kuu. Lakini mbali na kusema, lazima tuendelee kufuatilia ili kuhakikisha kero hizi zinaondoka kwa wananchi.
Swali lingine, maswali yameisha, manake somo limeeleweka.
Sawa. Hakuna swali. Nitulie hivyo hivyo.
Watu wanatafakari, watakuuliza.
Imruhusu atoke.
Tanzania Brand Promise na kuelekeza secretariat ya chama kuandaa uzinduzi wake utakaofanyika bara na Zanzibar mapema iwezekanavyo. Teuzi mbalimbali. Halmashauri Kuu ya chama kufuatia mapendekezo yaliyowasilishwa na mwenyekiti wa chama taifa ndugu Juma Duni Haji imeidhinisha uteuzi ufuatao. Wajumbe wa halmashauri kuu: ndugu Ali Abdalla Saleh Alberto, ndugu Mkunga Amadi Sadala, ndugu Selemani Bungara almaarufu kama Bwege, ndugu Nyangaki Shilungushela, ndugu Rehema Hamisi Haji, ndugu Pendo Dominiki Manyanya. Hao ni wajumbe wa halmashauri kuu. Uteuzi umefanywa na mwenyekiti wa chama kwa mujibu wa katiba yetu ya chama. Lakini pia uteuzi mwingine ni wajumbe wa kamati ya maadili. Halmashauri kuu ya chama imemteua ndugu Ussi Hamisi Haji kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili, lakini pia ndugu Juma Hamisi Juma kuwa mjumbe wa kamati hiyo ya maadili. Katika teuzi hiyo pia ameidhinishwa naibu katibu wa ngome ya vijana Zanzibar ndugu Mohamed Hamisi Busara. Hayo ndiyo maazimio ya halmashauri kuu ya chama yaliyotolewa jana kwenye kikao cha chama cha halmashauri kuu taifa. Karibuni kama kuna maswali yoyote. Arodio umefika eh? Karibu.
Karibuni kwa maswali. Karibu, jitambulishe.
Asante. Mimi naitwa Goodluck, natoka EFM.
Unatoka?
EFM na TV. Nitaka nifahamu kwenye hayo maazimio umezungumza swala la tozo. Pengine kama ACT sasa swala hili mnakwenda kulizungumzia kwa sababu umesema tu kwamba wasemaji wa sekta walisemea na Na minong'ono kuhusu hili swala la tozo. Kama ACT sasa mnakwenda kufanya nini nje ya kusemea hiyo sekta?
Sawa.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, umezungumza swala la majengo, ACT kukamilisha jengo lenu la Magomeni. Tunataka tufahamu pengine hizo ofisi ni za kwenu, kwamba kwa maana ya kwamba mmenunua ama mmepanga kama tulivyozoea, na uzinduzi rasmi wa hizo ofisi zitakuwa lini?
Asante, naanza.
Lakini swali la mwisho ni kuhusu hizo chaguzi ambazo mnakwenda kufanya, chaguzi za ndani. Pengine tungependa kufahamu chaguzi hizi za ndani kwa maana ipi? Kuna nafasi tunafahamu zile za ambazo ziko chini ya sekretarieti yenu, pengine wenyekiti ama makatibu ama ni nani, mnakuja na format gani kwenye uchaguzi ambao mnakwenda kuanza?
Asante, naomba nijibu afu nachukua mengine. Tuanze na swala la tatu la uchaguzi. Kama mnavyofahamu, chama cha siasa kina muda wa kukaa madarakani, viongozi wanachaguliwa kwa muda baada ya miaka kutumikia miaka 5 ya uchaguzi ya tuliochaguliwa, tunapaswa kurudi kwenye uchaguzi kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo tarehe iliyotangazwa ni chaguzi za ndani ya chama za kisheria kwa mujibu wa katiba zinazoanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya taifa. Hiyo moja. La pili, umeuliza swala la makao makuu ya chama kama tumepanga au ni ya kwetu. Kwa sasa chama kipo kwenye mazungumzo na huyo mtu ambaye ametupatia hiyo ofisi, na lolote lile linaweza likawa ama kuinunua kabisa ama kuendelea kuwepo kwa muda, lakini mpaka sasa mazungumzo yanaendelea kufanyika na mtayapata muda sio mrefu. Swali la tozo, jana mwenyekiti wetu wa chama alilizungumzia kwenye halmashauri kuu na wajumbe pia wa halmashauri kuu wameliongelea kama ambavyo nimeripoti hapa kwamba ni maazimio ya halmashauri kuu na chombo ambacho kinatumika sasa ili kuelezea mambo mengi ya kisera ni wasemaji wa kisekta ambao wameteuliwa kama baraza kivuli la mawaziri la kusemea changamoto mbalimbali. Sisi ACT tumekuwa tukisimamia kusemea kero mbalimbali za wananchi, ninyi ni mashahidi. Tumezungumzia mambo ya korosho, tumezungumzia mambo ya mbaazi, tumezungumzia mambo ya walinzi, tumezungumzia mambo mbalimbali kama chama, lakini ndio wajibu wa chama kusimamia mambo yote yanayoendelea ndani ya nchi. Kwa hiyo sekretari na halmashauri kuu imeelekeza wasemaji wa kisekta kulisemea hili, na juzi msemaji wa kisekta wa mambo ya jamii alizungumza kuhusiana na mambo ya bima ya afya kama mtakumbuka, na waziri mwenye dhamana naye amerespondi kujibu hayo. Hatutaki tu kujibu, hatutaki tu kuwa watu ambao tunasema baada ya jambo kutokea, lakini tunafuatilia. Mtakumbuka katibu mkuu wetu alisemea mambo ya kivuko pale kivuko hapo bandarini, na mnakumbuka kabisa kwamba hatua zimeanza kuchukuliwa. Tunasemea na tunaanza kufuatilia. Mtaona kwamba